Yes, bwana, ni wakati na muda mwingine tena ambapo nazungumza na miongoni mwa washiriki ambao wamefanya vizuri sana kwa nafasi zao kunako tamthilia ya Dunia. Mimi binafsi nimemwona kwenye tamthilia ya Dunia, nimemwona kwenye tamthilia ya Agano, na kama kuna zingine hizo ambazo amezifanya tutakwenda kumfahamu. Anaitwa Cindy Kakolanya, kweli? Ni mke halali kabisa wa Bwana Mudi. Jamaa fulani hivi ambaye mlevi mlevi, Chapombe, hapendi kazi. Yeye akilewa tu mambo mengine yafanyi kazi. Mambo uko poa?
Poa, niko poa.
Cindy Kakolanya ndo jina lako ama kuna jina lingine ambalo ndo jina lako?
Naitwa Helena.
Helena.
Helena Joel Kakolanya.
Ila mule mumeo alikuita Cindy Kakolanya.
Cindy jina la sanaa.
Sawa, tumzungumzie Mudi. Mudi kwako ni mwanaume design gani? Mume wa design gani? Pamoja kwamba na mambo yake lakini ni mume design gani kwako?
Mudi ni mwanaume mwenye upendo sana. Yaani kafiti sehemu nyingi ila
Kaa hivi kamera kaa hivi, eh?
kafiti sehemu nyingi sana ila kasoro ni pombe tu, yani kasoro ni kwenye kulewa. Lakini sehemu zingine ana upendo, anajali. Yeah.
Sawa, huyo ni Mudi. Jordan kwako ni mwanaume design gani?
Jordan bwana ni janaume fulani hivi lishenzi sana yani. Sijui nisemaje lakini ni mwanaume fulani hivi mwenye tamaa, playboy. Yeah.
Kwenye mazingira ya kawaida kipi ambacho kinakufanya uingie kwenye mahusiano na mtu?
Mazingira ya kawaida.
Ni kwa mfano kwenye tuachane sasa na sanaa, tupo kwenye kawaida. Ukimwona mwanaume pale au ukiona wanaume watatu pale, yupi ambaye kwa kigezo vipi ambavyo unasema huyu anafaa kuwa mume wangu?
Mimi naamini kwa kumuona mtu huwezi ukasema eti yule anaweza kawa mwanaume wangu. Mimi mtu ambaye anaweza kuingia kwenye mahusiano naye, mtu ambaye anajali, yani jinsi nitakavyokaa naye, atakavyokuwa ndo atanitengeneza mimi nitakuwaje kwake au nitamuonaje, lakini sijawahi kumchukulia mwanaume kwa kumuona tu nikasema labda muonekano wake, hapana kwa kweli.
Hapa kuna Mudi, hapa kuna Jordan. The way wanavyotazamika, the way walivyokuwa na maumbile yao, yupi ambaye unahisi kwamba nikikaa naye kama huyu anapendeza kwa mume wangu huyu? Tuzungumze sasa ukweli sasa, yaani vile.
Bwana we nitaachika.
Mudi atakupa talaka.
Nitapewa talaka, unaweza ukajikuta umemchagua Jordan hapo. Ila all in all. Au basi tutasema sitoe kodi jamani.
Unampenda sana Mudi eh?
Kwenye movie au kawaida?
Kwenye movie, tupo kwenye movie bwana, kawaida sisi hatuhusu bwana, tupo kwenye movie.
Kwenye movie nampenda sana, nampenda sana mume wangu. Ya, nampenda zaidi yani sana. Ya, ndio maana
Kama nikikuuliza swali la kinafiki, kipi ambacho kimekufanya umpende, unajibu nini? Najua ni swali la kijinga kwa sababu kupendwa mtu huwezi ukaelezea, lakini nimeamua tu nikuulize, kwa nini umempenda wewe? Kwa nini umempenda Mudi? Mlevi, afanye kazi, akilewa huko chini, inafika mwezi hajakupa haki yako. Wakati Jordan pale ukienda pale tayari.
ila mimi naamini sisi wanawake tunapendaga vitu vidogo sana. Unaweza kukuta sawa chini ya mfanyikazi, lakini labda mara moja na kwa yuko vizuri. Kwa hiyo unalizika kwamba it's okay wiki tatu wiki ngapi, lakini akija kufanya fanya kweli. Labda ndio hicho nampendea mume wangu, mcheshi, bado ni mzuri, maisha tu hatuna. Yani yule ni handsome, ila ndio hivyo maisha bwana yametupiga.
Sawa. Sini gani ambayo kwako ilikuwa ni bora sana kwenye tamthilia ya Dunia? Ukitazama unadhani ile tamthilia nimenyoosha sini ile?
Sini bwana, sini zote ziko bomba sana,
Kuna moja bwana nzuri sana.
nzuri sana, labda kumnyoa kipara
Kumnyoa Mudi. Ulienjoy?
sana.
Wakati yeye nimemuuliza hapa sini gani ambayo imekuumiza, anasema kunyolewa nywele. Maana wewe umeenjoy kumnyoa mwenzako.
Nilienjoy ya. Nilienjoy ile sini bwana. Ilikuwa sio poa, jasho lilinitoka. Ile ndo sini yangu. Alafu tunajua uhalisia, unajua bali kunyolewa nywele. Kipengele kweli, ndo sini yangu bomba ile ya kumnyoa nywele.
Na sini gani ambayo ilikuumiza ukitazama, da ile sini bado kidogo nitoe machozi?
Kiuhalisia labda sini ya Jordan kunishika. Tukija kwenye uhalisia wa kawaida, maisha ya kawaida, wapo wanaume ambao wana hela, wanawanyanyasa wanawake. Ile ndo sini ambayo kidogo, sababu unajua sini zetu zote sisi ndo tumechangamka sana, yani watu wa matukio tukio.
Wengine wamepoa poa.
Lakini hii ya kushikwa, yeah, tuna moment tunapitia, kuna watu tunawaona, ndo sini ambayo kidogo.
Ile siku ambayo Jordan anakupa 10,000. Wewe ulihisi anakupa bure ile hela?
Kwa unajua mtu kutoa, kwa hesabu zangu mimi ni mfanya biashara, mtu kunisaidia kashanizoea, kashafanyeje, inawezekana, kwa sababu sio wote wanatoa hela kwa ajili ya kitu fulani kwamba eti atakupa tu kwa sababu anakutaka nafanyeje. Wapo watu mtu anakusupport alafu ana. Kwa hiyo mimi sikupigia hesabu sana hiyo, ndio maana hata kuna muda niligusia kwamba bwana, ni biashara ikienda ndakurudishia pesa yako. Yeah.
Ile siku ambayo anakupa yale maneno yale kwamba umevaa dela lako limepauka, sijui mumeo hivi na hivi, ulikuwa unaumia kiasi gani hasa? Mudi wako unadhalilishwa mbele ya watu, maana kulikuwa kuna mtu amekaa pembeni pale manyanya. Mudi anadhalilishwa, kavaa mjusi.
Kavaa mjusi, alafu mimi navaa dela limepauka. Da!
Na kweli ilipauka ile.
Yale maneno bwana yanaumaga, yaani kiuhalisia yanauma sana. Ila tukirudi upande kwamba upo kwenye mahusiano unayoyapenda una nini, hayawezi kukuumiza. Mimi ninavaa dela limepauka lakini nina amani, nina furaha. Kuna watu wana majumba wana nini lakini yani wanakosa kitu kidogo. Mimi nakipata, kwa hiyo dela nini sio issue, maisha yetu yanaenda. Kwa hiyo haikuniuma sana, iliniuma lakini kirudisha akili upande wa pili, na amani bwana we.
Mimi nilijua baadaye utaenda utamtafakari, afu baadaye utamfuata Mudi.
Bwana mimi kwanza sipendi wanaume wenye ndevu kama zako. Sio za Mudi zilivyokaa kazi.
Sio kama unamtetea mumeo.
Lazima utetee chako bwana, si unajua. Wewe unatoka hapa na unaambia kwa JORDAN.
Hivi ile siku ambayo uje ulibaki, biashara ilienda vibaya, mumeo akamwambia naye ulewe na ukanywa, mkaanza kuimba wote ndani pale. Hivi ile moment ilikuwaje sasa?
Ni moment nzuri kwa sababu unajua mtu hujawahi kufanya kitu, unamuonaga mwenzio anarudi anayumba, analewa, unajua uelewi.
Wewe hujawahi kunywa kabla pale?
Hapana. Alafu sio kwamba tulikunywa kweli.
Hamjanywa.
Hatujanywa kweli. Mimi nazungumzia sasa kimovie movie, hatujanywa kweli.
Ndio tupo kwenye movie sasa. Tupo kwenye movie hapa.
Hatujanywa kweli. Ni moment nzuri. Si unaona baadaye tulichangamka. Tukaenjoy. Unasahau shida kwa muda fulani.
Ila mkiamka shida zipo pale pale.
Baba, si unajua alkoholi ikitoka. Mfumo unarudi tena, unaweza kurudi mara mbili. Unakuta na hela ile iliyobaki ulinywea pombe. Bala.
Mudi ataacha lini mambo? Mbona kila siku yeye mambo yake maseke tu, anasema hawezi kuishi hata siku moja ipite bila kunywa. Ataacha lini sasa?
Mdogo mdogo. Na labda kwa sababu tunakaa na kunywa napata, unajua mtu kuacha inakuwaga kuna sababu kwamba mimi niliachaga pombe, kuna kwa tusubiri mbele, labda anaweza kabadilika kabaki hivyo hivyo, kwa tukae kwa kutulia.
Sawa. Wanasemaga ukiona ndoa imefika mbali sana, maana yake hawa ni watu ambao wanaendana, wana tabia ambayo ni sawa. Kwanza kweli ama si kweli?
Mbona wana tabia sawa? Hamna. Mimi naamini ndoa mazoea, kulizika. Unajua kuna watu wanakutana mara ya kwanza hawaelewani, lakini kadri siku zinaenda wanaelewana, wanafanyaje, unakuta wanafiti. Kwa hiyo maisha yanakuwa yanaendelea.
Sawa, swali langu ni kwamba wanasema ndege wafananao ndio wanaruka pamoja. Wewe hulewi, Mudi analewa. Mudi mlevi kupindukia, wewe hauna mambo hayo. Lakini ilifika wakati kwamba mumeo kakushawishi na wewe ukanywa. Tutarajie mbeleni huku na wewe utakuwa mlevi kwa sababu mumeo anakunywa, au Mudi ataacha kufuata wewe?
Hapo bwana director. Yaani yeye akija anakuletea bwana leo unaenda na hili. Kwa hiyo okay, utake usitake utacheza, hujui utarudia utafanyaje.
Director na fumbo.
Kwa hiyo kila kinachotokea unakuwa ushaandaliwa. Kwa huko mbele kama nitakuwa mlevi, nitafanyeje? Hiyo kazi ya director ndo anajua siri ya nini. Kwa sijajua kama nitakuwa mlevi. Haya, inshallah.
Sawa, mumeo amekuletea mawe, umeonekana ni mtu ambaye umefurahi kwa vile ambavyo amerudi. Nizungumzie kile ulijisikiaje ama ilikuwaje, hebu kitu gani ambacho kilikuingia hasa pale? Sini ya kwanza.
Kuhusu mawe bwana, inaumiza. Ndio maana tunarudi pale pale, ukimpenda mtu, yani kwanza upendo una nguvu sana. Ukimpenda mtu bwana, anaweza akasema tu I love you, ukajiona sijui umeambiwa nini, umeona lakini kitendo ambacho hujawahi kuletewa zawadi, hajawahi kurudi na kitu, lakini karudi na mawe afu kuwanyamazisha wambea, yani kwamba hawa wambea lazima na kweli walinyamaza, si unaona? Kaletewa nyama nini? Yeah, iliuma, lakini baadaye unaelewa kwamba leo kaleta mawe, labda kesho kuna siku anaweza kajinyima, karudi na kijuisi na kinini. Kila kitu kinaenda taratibu. Kwa hiyo mimi naamini mtu akianza kukufikiria, kukuwazia kwamba Kuna ni hatua hiyo pia.
Kuna mtu nyumbani.
Mtu ambaye ajali afu siku kanini karudi na mawe. Yeah, ndio maana nikamwambia one day tamuombea mlevi wangu bwana. Sio nyama tu. Arudi hata na vijola vipi, niache kusema sema na kina Jordan.
Hii kitu ushawahi ku experience kwenye maisha yako, labda mtu wako karibu, labda majumbani tunakupanga panga huko, ushakuonaga imetokea hii?
Hivyo vitu vipo, tuachane hata na nyumbani, kwenye maisha ya kawaida tu kuna watu unakuta una mahusiano, hujawahi kuletewa zawadi hata ya Big Bomb, hujawahi kuletewa chochote. Yaani wewe ni mahusiano yako kana wenzio unahadisiwa tu, mimi Valentine fanyiwa hivi, kuna hichi, lakini unakuta wewe na wengine wanafanyiwa.
Kumbe muongo.
Kwa hiyo hivi vitu vipo, tunaigiza uhalisia. Yeah.
Maisha ambayo umeigiza wewe na mumeo Mudi, yalishawahi kugusa vyovyote vile kwenye maisha yako ya kawaida au mtu wako karibu labda, ambayo ukiwa una present kwenye acting yako na kama vile unamwakilisha mtu fulani hivi na kuingia sasa?
Kwa mimi hapana. Hapana, lakini saa nyingine kwa majirani tunaona. Kwa mimi reality Ila sometimes mitaani tunaona, unakuta tunakaa uswahilini, majirani sisi labda tunaingia in deep, lakini vipo vile watu wanagombana, wanapigana. Mtu analewa anytime mpaka sometime unatamani sasa huyu inakuwaje analewa masaa yote? Kwa hiyo vinagusa jamii pia tunaona. Kwangu mimi na hapana,
Kutokea.
haijawahi kunitokea. Wapo wanalewa kawaida nini, lakini kwa Mudi, unajua Mudi ya losto.
Hawezi kukata siku moja.
Mudi mlevi ngaa toboi. Sasa umeona ile sini mpaka anaigiza mashetani ya pombe.
Ana pombe. Hivi bila pombe anaweza kaishi yule?
Tunaweza kuta anatetemeka.
Ile na mashetani na pombe nilishangaa, nimekuwaje mtu ana mashetani na pombe? Kwani mashetani na pombe yanaruhusu kweli?
Amna, ndio maana nilimshtukia. Unajua mtu anasema mletee kiti. Mletee kiti.
Mwanzoni ulikuwa hujaelewa.
Sasa nikajua labda kapandisha afu mizimu mbona? Sasa ile anasema kitu yake alivyosema leta pombe, wewe nakujua wewe michezo hii.
Michezo. Ukasema sio kweli.
Nakujua we tangu lini afu umeshashtuka. Piga tena flampenda kuua, unajua sometime
Akawa mpole, bwana, mimi mke wangu mimi siwezi kuvumilia.
Unajua bwana yule ukimpenda mtu ndio hivyo. Sometime anatia huruma, unamwangalia kumnyima. Da, huwezi. Nachukua hata vijana sasa cha mafuta kesho, unampa. Unajua Mungu naye anajalia kesho shangaa umepata. Maisha yanaenda.
Ile siku ambayo uliweka hela kwenye kipochi pale ukatamani umpe mume akapita nacho. Yaani nilipenda pale. Wewe ukajua Mudi umechukua ukaanza hujakasirika, ukaanza kucheka afu yeye sasa akawa amegeukia hivi. Mudi geuka, hataki kugeuka. Hivi ulijisikiaje pale?
Bwana, mimi nashukuru sini zetu bwana zinafurahisha sana. Yaani mnajikuta mnacheka sana. Ila unajua kiuhalisia, kiuhalisia kajibia mwenyewe, ndio maana sijachukia.
Pale mlifurahi kweli pale.
Kwa sababu ingekuwa hela ya bajeti pale kingewaka. Lakini kajibia mwenyewe. Yaani lazima nicheke, alafu mtu namjua eti kajikaza kabisa. Sijui, hatuna mtoto, hatuna mtu tunaishi naye mle ndani, tutamuhisi nani sasa? Si unauli pale pale, wewe ndo umechukua.
Alafu kaambia geuka, hataki kugeukia hivi.
Janja kashajua kwa hapa, akishafanya ujue tayari. Si ninafurahisha.
By the way, niwape hongera, mmekuwa ni watu ambao mnapendwa sana kwenye tamthilia ya Dunia. Hivi mtu akikwambia hivi Dunia ni tamthilia design gani kwako?
Dunia ni tamthilia ambayo imebeba maisha halisi. Yaani maisha ya kila sekta, yani Dunia imebeba, na naamini kuna vingi, vingi, vingi vitakuwepo zaidi na zaidi, lakini imebeba uhalisia wa maisha. Tena sisi wa Tanzania kila kitu humu unakipata. Maisha uswahilini, kuna watu wanaishi maisha mazuri kama kina Vai, lakini ndani sometimes ndio maana hatutaki kutamani maisha ya watu.
Ugomvi amani hamna.
Ana gari maofisini nini?
Unajua anaishi vipi?
No, ndani hujui kinaendelea. Ndio uhalisia wa maisha. Unakuta mwanamke mzuri kama kina Mati. Yeah. Kuna watu unakutana naye unashtuka. Yule kumbe moyoni mwake ana vingi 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 vingi. Kwa hiyo mimi naamini Dunia imebeba maisha halisi.
Kama kuna mtu ambaye hajawahi kuitazama tamthilia ya Dunia, mshawishi kipi ambacho na mimi aje angalie?
Cha kwanza, mimi naamini Dunia utajifunza, utafurahi. Kwa hiyo kama hujawahi kuiangalia Dunia, ingia andika Asma Comedy. Anza kuanzia namba 1 ili uelewe.
Comment pia tunaangalia comment za watu, tunaziona, pa kuongeza tunaongeza. Mnashauri, umefurahi basi onyesha furaha yako, wasisahau kusubscribe. Tunawapenda. Mimi naamini watatoka na vitu viwili. Utafurahi, utajifunza. Yani huwezi kutoka tu kapa.
Wewe unasomaga comment eh?
Na bwana si wote bwana wanapenda. Mimi mwenyewe napenda sana comment. Napenda sana.
Kwa sababu si yenu nzuri ndio maana unapenda wale watu wametusemaje, ninachotaka wewe kujua.
Amna, tukirudi kwa wasanii, unajua sisi tunafanya kwa ajili ya watu. Kwa hiyo ile comment inatuonyesha watu jinsi wanavyoangalia. Yani ile ndo faraja yetu kweli, watu wanaangalia, tunaona mtu amefurahi inaonekana. Kwa hiyo kwa mtu yoyote lazima upende comment. Yani lazima upite kwenye comment. Saa nyingine unasoma comment unacheka, unasema da. Yeah.
Comment nyingine ambayo ilikuumiza, comment ipi ambayo ilikuumiza kuanzia episode ya kwanza hadi hapa mlipoishia?
Amna, mimi nawapenda sana mashabiki. Unajua wengi, napenda sana familia ya Mudi na mkewe, nampenda Cindy mvumilivu. Yeah, hamna comment mbaya na mimi nawapenda sana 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 sana. Na tutazidi kuwaburudisha, lakini hamna comment mbaya.
Sawa, tumalize basi, zungumza na mashabiki wako, mashabiki wenu wewe na Mudi na mashabiki wenu wa Dunia, tamthilia ya Dunia.
Jamani, ndo kama hivyo jamani, naitwa Elena, jina la sanaa Cindy. Mtandaoni utanipata kwa Cindy Kakolanya. Tunawapenda sana, tunawashukuru, endeleeni kutusapoti, msisahau kufuatilia chaneli yetu ya YouTube, kulike, kucomment, kushare, subscribe kwa wingi. Naamini hiyo ndio inatufanya sisi tuzidi huku kuchangamka, kuzidi kuleta vitu vizuri. Kwa hiyo tunawapenda sana sana sana. Mimi na Mudi jamani, tupo pamoja.
Asema yeye na Mudi wako pamoja, ni mwanandoa ama mwanafamilia, yeye na Mudi. Moja kati ya waigizaji ambao wamependwa sana kwenye tamthilia hii ya Dunia. Mimi binafsi nimewapenda na nimewakubali na naenjoy kuwatazama kila siku. Kama ni miongoni mwa watu ambao hujaitazama tamthilia ya Dunia ambayo inapatikana kunako YouTube channel ya Esma Comedian, bila shaka utakuwa unapitwa na vitu vingi sana. Kuna mengi ambayo kujifunza na ya kuelimisha. Nikwambie tu nenda kaitazame. Lakini usisahau kuambia chochote. Nani vijina?
Cindy.
Cindy pamoja na Mudi, vile ambavyo nakugusa ushiriki wao ama vile ambavyo wamehusika. Lakini kubwa zaidi nikwambie, kama kuna kitu ambacho Cindy amekizungumza kwenye mahojiano haya ambayo tumeyafanya na YouTube channel ya Nyundo TV, msamehe, yeye ni binadamu. Lakini kama kuna kitu ambacho kimekukosha, tuambie pia kwenye comment. Hiki ambacho umekizungumza Cindy nimekipenda kweli kweli. Lakini nikwambie tu, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Asante sana.